Nini? Wacha kunishika. Kuja hapa. Nenda na huyu. Kuja hapa. Wendi.
Okay, hebu kuja utuelezee vizuri.
Unataka vita? Uko serious?
Hey, hey, shit.
Uko serious?
Achapa.
Huyu mtu anafaa gongo. Wewe ndio unachezea.
Unafaa ugonge.
Wewe unachezea kwa nyumba. Una nguvu kuniliko.
Hiyo ndio biashara huwa mnafanya.
Ndio huyu mpige basi.
Alafu mwanaume anakaa tu hivi Sasa amenunuliwa gari na nyumba, umepata nguvu.
Tunataka kupiga. Ah, ndio huyu. Babe. Unajua kweli? Waambie.
Sikia sasa.
Huyu ni ule mbaya.
Waambie kazi
Kazi yako ni nini? Piga ndugu yako.
Thank you all for always tuning in. Thank you so much for being part of this family. I love you so much. Make sure you like, share and comment on our video. So guys, tuko hapa, tuko na Irene, tuko na Barcelona, tuko na mgeni mwenye nimempigia na ameshafika. Tuko na Sarah na tuko na Benson. So kuna namba nilikuwa nimechukua kwa simu ya Sarah na nimempigia kisiri siri na nimemwambia hadi mahali tuko. Luckily ameweza kufika on time. So nataka ajiintroduce, ajiseme yeye ni nani ndo tuendelee, si ndio? Sasa Okay, unaitwa nani?
Poa sana. Mimi naitwa George. Mimi ni bwana ya Sarah.
Ah, sikia sasa maneno.
Wewe ni bwana ya Sarah.
Bwana ya Sarah.
Sasa. Side chick wako. Side chick wako ndio huyo.
Umesema wewe ni?
Mimi ni George, naitwa George. Bwana ya Sarah.
Wewe nakuuliza unamjua?
Huyo ndio side chick.
Mimi nakuuliza swali.
Mimi sijawahi kuwa na mtu kama huyu, hadi mimi simjui.
All along umekuwa ukiniambia ati
Niko nena nakuita bwana yake.
Mimi sijawahi kuwa na mtu kama huyu, hapana, mimi simjui.
Bwana yake. Wewe ni bwana.
Unajua hii sura?
Wake up.
Sijawahi muona.
For how long mmekuwa pamoja?
Unamjua?
Imagine hivi ndio nimemuona.
Tumeishi naye miaka 10, tuko na watoto watatu na yeye.
Mimi simjui. Eti mimi mwenyewe
Mimi naitwa George.
Babe,
Ngoja kwanza.
Huyu ni bibi yangu, tumeishi naye miaka 10.
Na huyu ni bwana ya huyu.
Tuko na watoto watatu.
Na huyu ni bwana huyu amepeleka watoto nyumbani juu ya huyu mwanamke.
Watu wa kwao wananijua.
Mimi simjui babe.
Uko sure na chenye unasema?
Kila mwezi natuma pesa kwao.
Wewe nao ulikuwa unaenda wapi?
Ulikuwa unaenda wapi? Umenunua gari.
Kila siku natuma pesa kwao.
Simjui. Huyu mimi simjui.
Hebu leta hiyo simu.
Hii wakati yote tunaishi na wewe kumbe uko na bwana.
Hata huyo evidence.
Leta hiyo simu.
Sina mtoto. Ushaisikia mimi niko na mtoto?
Nipe simu yangu. Sahi.
Simu yangu si huyu madamu ako nayo.
Ah, mimi sina simu yako.
Acha apige basi, acha apige.
Simu nilikubaia nataka sahi.
Piga. Piga. Mimi sina simu.
Alikuwa na simu, ameficha simu.
Umeficha simu. Hiyo simu nilimbaia mimi.
Umeficha wapi?
Mimi simjui.
Unaniruka sahi mimi.
Mbona unanidanganya na mzee?
Unaniruka.
Tandika mtu.
Wewe tulia.
Sema ukweli.
Tulie nini? Wewe achana na huyu. Huyu mwanamke.
Sema ukweli.
Huyu ni nani? Wacha kae kwa bwana yake.
Na huyu amesema
Huku kando.
Unijui.
Huyu ni bwana yake.
Na wewe ni nani?
Huyu ni side chick wangu tumekaa naye.
Nini? Wacha kunishika. Kuja hapa. Nenda na huyu. Kuja hapa. Wendi.
Okay, hebu kuja utuelezee vizuri.
Unataka vita?
Uko serious?
Hey, hey, shit.
Uko serious?
Achapa.
Wewe unachezea kwa nyumba. Unanichezea.
Unafaa ugonge.
Wewe unachezea kwa nyumba.
Na huyu ndio anaharibu manyumba za watu huyu.
Wewe unaniharibia nyumba.
Hebu George, wacha kuja utuelezee vizuri ndo ajisikilie yeye mwenyewe. Umesema mmedate for how long?
10 years in marriage.
Na mko na watoto wangapi?
Watatu.
Na sasa unajua ako na mimba.
Sasa Ni
Unajua mimba ni ya nani?
Sikia sasa.
Miezi 3 sasa kuna mimba ya miezi 3.
Okay, na wewe ulisema mmekaa na yeye for how long?
Tumekaa 1 year and a half.
Wewe ulikuwa unajua ako na mimba?
Uko na mimba?
Babe, mimba si ni yako, si nilikwambia hiyo siku hadi tukienda kupima.
Alikwambia ako na mimba.
Alikwambia ako na mimba?
Alikwambia ako na mimba.
Nakumbuka nikikwambia hii siku hadi tukienda kupima.
Nyinyi ni wajinga.
Mulienda kupima.
Uko na mimba ya miezi ngapi? Mimi sijui.
Lakini mimi huyu simjui tatu.
Mimi nishai kucheat Tangu niishi na wewe nishai kucheat.
Mbona unanidanganya sasa unanishika kumbe uko na bwana yako umekaa naye 10 years.
Mimi huyu nimekwambia
Umemnunulia mpaka gari.
Ndio evidence basi kama mimi ni mtu wangu.
Kama mimi mwenyewe nilikubaia simu, watu wa kwenye nimekujua.
Simu iko wapi? Mbona umeficha simu?
Wewe umembaia simu.
Mbona umeificha?
Wewe umembaia simu.
Kwa nini umeficha simu?
Na mimi nimekubaia gari.
Ng'ombe mwenyewe nilipeleka huko na trailer.
Na nimekununulia nyumba, utachagua nini?
Hebu turudi chini hapa.
Ng'ombe nilipeleka na trailer.
Na mtanyamaza. Mimi ndo naongea. Hizi ni mali zangu mnaongelelea nyinyi wote. Unaona? Hii ni mali yangu mnaongelelea. Wewe unajua kwa kina huyu?
Unajua
Ushaenda huko kwao? Unasema ni side chick.
Wacha kumwekelea mabega.
Hujui hata bwana yake. Hujui hata anatoka wapi?
Mimi sijui huyu mtu.
Anasema mimba ni yako.
Sijui mimi sijui, siwajui.
Unajuaje kama mimba ni yako?
Huyu mtu mimi sijui.
Unajua kwao?
Unajua penye anatoka?
Ndio tulikuwa tunapanga tuende huko.
1 year and a half na hujui kwa kina side chick wako.
Wewe unaniharibia ndoa.
1 year and a half.
Okay, ni nini ilifanya mkaseparate?
Na hujui kwa kina side chick.
Juu saizi kwani mnapatananga na yeye saa ngapi?
Kikazi. Mimi nafanya kazi mbali. Sasa nikipata time ndio huwa nakuja.
Nikikuja na mbata kwa nyumba. Sasa hizi mambo ya nini? Mimi sijuangi.
Sasa sikia.
Sasa nikuulize, wewe ni mwanaume aina gani ujuangi bibi yako?
Ni kikazi, kikazi.
Unafanya kazi nje.
Mimi nafanya kazi nje, napiganga simu, saa zingine simu yangu inakuanga off.
Unampigianga simu? Unampigianga simu saa ngapi?
Huyu mimi simjui. Hizo vitu
Ananiambia simu yake imeisha
My friend,
anaongea,
betri.
Na wewe
angetoa evidence.
wewe umepotea, wewe
mwanaume tu mwenye uko na akili timamu,
Atoe
tafuta penye bibi
huwezi
evidence,
yako yuko.
chunguza,
atoe evidence.
Nachunguza ni kikazi.
inakuwa off aje?
Ndio tufanye vitu gani?
Atoe evidence kama mimi ni bibi yake.
Ona, wacha nikuulize.
Juu nimekaa naye 10 years.
Mwenye sasa ana miaka 3.
Mwenye ako na watoto watatu na wewe
Mimi ndio ni
Mtu mwenyewe mzee hivi mweusi hivi, mimi
unapiga mpaka watoto wako.
hebu sikiza.
nishaikuwa naye 10 years wapi?
Hata mtoto utaki.
Unapiga mpaka watoto wako.
Sikiza.
Hey, mimi sijaikuwa na mzee na
Unaona?
Unapea watoto wako.
mimi sijaizaa. Mimba ya Benson ndio ya
Wacha nikuambie kitu.
Hebu sema.
kwanza.
Mimi
Hey.
Hujawahi
ndio nijue.
Wacha kushika bibi yako hivyo. Wacha kushika
Achana.
Ona.
bibi yako hivyo.
Mwache.
Kuna bibi yako wewe.
Yaani
Uko na bibi yako,
Wacha kushika bibi yako.
mwache.
Wacha kushika bibi yangu.
shika bibi yako, wachana na bibi ya wenyewe.
Toka. Na ukirudi hapa tena, hautaamini.
Shika bibi yako, achana na bibi ya wenyewe.
Nimesema
Kuja
Tumeshaelewana kama
sikujui,
hapa. Hata
ni
niache.
kama unijui, watu wa
Kumshika hapa.
Tutaona, utabaki peke
Kenya wamenijua.
Jaribu.
yako.
Niache. Mimi sikujui.
Watu wa Kenya wamenijua. Wewe cheza urudi hapa tena utaona.
Sawa. Hebu acha nikuulize.
Nimesema atoe
Jaribu kushika bibi ya
Unauliza
evidence,
wenyewe uone.
mimi nini?
atoe evidence kama mimi ni
Mimi.
Hebu kwanza before ujaenda na
mke wake.
Unaniuliza mimi nini?
bibi yako, peana mali ya wenyewe.
Atoe evidence.
Hebu acha nikuulize. Wewe umesema ulikuwa unasikia kama na saa zingine anafunga simu.
Apatiane gari na manyumba.
Anafunga simu na ushuku. Mimi nilishuku ndo ikabidi nikuje nijue ni nini naendelea. Na wewe ni mwanaume.
Akona deni yako ngapi? Deni yako akona
Amenunuliwa gari na pesa ya huyu.
Nyumba huyu mwanaume.
pesa ngapi? Gari pesa ngapi?
Nyumba na gari amenunuliwa.
Gari na nyumba ni pesa ngapi? Niambie.
Ah, si wewe tunataka utulipe.
Si wewe unalipa, huyu ndiye anafaa
Sema,
Ah,
alipe.
sema, sema.
wewe si wewe unatulipa.
Sio wewe ndio unatulipa, huyu ndiye anafaa
Hapana.
Benson, kuja uongee, utuambie
alipe.
Lakini acha atoe
mali.
Sema.
evidence kama mimi ni mtu wake.
Lakini hiyo namba nimeichukua kwa simu yako, nimeipiga pale
Na
Ni nani?
kama
Nani amekuja?
umeisave my love.
uioni.
Best yangu ndiye alitumia simu yangu kupiga huyu mtu labda,
Mbona hajasema huyo best
Amekataa.
lakini si mimi.
yake ni bibi?
Hebu piga hiyo simu saa hizi.
Anaweza kataa aje na anasema hadi mko na watoto.
Na amesema ni bibi yake.
Piga saa hii.
Huyu mtu mimi simjui na nimewambia simjui.
Si anataka kuona.
Watu wa kwenyu wamenijua.
Mimi nataka kuuliza wewe swali.
Anataka kujua ukweli.
Hiyo namba wakati huyu mrembo aliangalia, akaona umesave my love na
My love.
Eh.
emoji.
Babe,
Yes.
Kumbe ni huyu.
si mimi, best yangu Nancy ndiye alitumia hiyo simu.
Ni kweli. Na umekuwa ukiniambia wewe hauna mtu.
Sema ukweli ikusaidie.
Mbona hajasema huyo Nancy ndio bibi yake, anasema ni wewe?
Sema ukweli.
Sasa si labda ametumwa na hizi vinyangarika mbili.
Ametumwa wapi? Si hatumjui.
Walikuwa wameketi hapo kama nikimpigia
Mnaniharibia
Sisi hatumjui.
simu. Simu ni yako hadi na mbona alikuwa amezima simu alafu
saa. Mnaniharibia saa.
Na sasa ameficha simu.
Nikikasirika mtu mmoja ataenda mchari
Sasa
Mnaniharibia
mimi.
ameficha simu.
wakati. Mjue vile mnanirudishia vitu zangu.
Na wewe usitutishe wewe.
Na
Nikikasirika mtu mmoja ataenda
Wewe
Unaona ameficha
mchari kati yako na huyu.
usitutishe wewe.
simu.
Wewe usitutishe.
Mimi
Toa simu.
hebu acha nikuulize.
simu, mimi sina babe simu, mimi
Ameficha.
Wewe ni mwanaume aina
sina simu.
unasikia hadi anamuita babe.
gani? Hujui.
Unasikia amemuita babe.
Mimi huyu ndio babe nimemuita huyu.
Oh.
Mimi huyu
Wacha kukaa
Umeita huyu babe,
simjui.
nao, umesema aje?
acha kukana, umeita
Huyu
Unajifanya huyu
babe.
simjui.
mwanamke atakuua.
Babe nitakuwaje?
Unajua huyu mwanamke sio mwanamke mzuri.
Babe ndio yote yenye nimekaa na wewe. Ushainipata hata nimeongea na mtu
Wewe ndio unakaanga naye.
Mimi
Mimi
Huyu mwanamke
mwenyewe
babe.
atakuua. Na atakuua vibaya sana.
Yaani sasa huyu ni babe, huyu ni babe, nani ndio babe?
Mimi huyu simjui.
Hata sasa sijui mmebeba nini kwa mwili zenu.
Nilipeleka mahari huku na trailer.
Huyu mimi
Sasa hii
Unaona?
simjui.
unatoroka, unijui.
Huyu mwanaume alete evidence.
Umjui anasema yeye ni bibi yake na anasema uko na mimba yake.
Alete evidence.
Yeye anataka evidence.
Toa simu yako.
Nataka hiyo simu. Toa simu.
Simu yangu iko hapa, mimi nimeacha
Si simu
Iko wapi?
simu kwa nyumba.
tumetumia saa hii. Umeacha kwa sikia uongo.
Simu nimeacha kwa nyumba.
Unajifanya mkora.
Kwa nyumba na tumeacha.
Kwa simu, kwa nyumba na
Si apige simu yangu tuone mali italia.
Unajifanya mkora.
Apige simu.
Hebu tusimame hivi ndio tuonekane vizuri.
Unajifanya mkora.
na si huyu amepigiwa simu.
Direct enda isaidia mbele ndio tuone vizuri.
Apige simu.
Sasa mnataka aje?
Namba yako imetoka wapi? Kama ni wewe ndio umetoa.
Mimi sina simu yako, sina simu.
Mnataka aje?
Namba yangu umetoa wapi?
Mimi sijui.
Amepigiwa huyo.
Rafiki yangu ndiye alichukua simu yangu akatumia.
Hautajua leo. Leo hautajua leo.
Sasa wewe ndo unapata kama kila kitu mtu amekaa na huyu 1 year and a half kama anaishi naye.
Sasa umeona huyu amechanganyikiwa. Saa hii
Hebu kuja
Direct tusimame hapo.
wamepiga simu ukiwa hapo.
unaona?
Simu ya nani imepigwa?
Babe, lakini achana na
Simu huyu amepigiwa simu aje?
Bado unamshika hapa
Kuja usimame.
Sasa wewe hii muda
mbele yangu, si ndio? Unataka nimuue?
Mama hapa.
yote umekuwa ukinidanganya eti wewe hauna mtu.
hata si
Na
Mpaka na
hivyo.
unajua
Mimi
invest kwako
Unajua ni
huyu mwanaume
na
nini?
mimi by the way simjui.
kununulia nyumba na kununulia gari mpaka unaniconvince tupeleke watoto huko ushago.
Sema hizo vitu nilipe saa hii, pesa sio
Watoto wanahangaika.
Kumbe wewe umeolewa.
shida. Sema nilipe hizo vitu.
Lakini hadi wewe nyamaza, mimi sikujui.
Unamwambia tu ukiwa mbele yangu.
Si useme nilipe hizo vitu.
Yaani hata una aibu kusema hizi vitu mbele yangu. Una hata aibu kusema, bado narudia kusema hizi vitu mbele yangu.
Huna hata aibu.
Sema hizo vitu nilipe saa hii, mimi niko na pesa. Sina kazi.
Unipe nini? Pesa gani uko nayo?
Kama ni ng'ombe, wewe sema
Mimi
Mimi
nilipe hizo
sitaki pesa
huyu ndo
vitu.
yako.
namjua.
Nyumba ni nini?
Hiyo pesa yako ungeenda kutafuta bibi yako wakati alikuwa anaharibu nyumba yako.
Nyumba iko mbinguni, hatujengi hapa chini.
Unaona?
Nyumba iko mbinguni huko inajengwa. Unataka nini?
Wakati walikuwa anaharibu, ungelipa hizo vitu, ungejua kulipa hizo
So huku duniani tukae wapi?
Hapa duniani hakuna maji ya haja ya nyumba.
vitu peke yako. Vile mtaenda kuuana huko ndo mpatane mbinguni, mimi sijui. Kitu mimi nataka pesa yangu, nataka
Huyu wewe leo hautaamini.
Na saa zile anakaa na huyu, watoto anaachia nani?
gari yangu, nataka nyumba yangu, nataka kila kitu.
Anaachia nani?
Anaachia nani watoto saa zile ako kwa huyu?
Si kuna mfanyikazi?
Na tuna divorce.
Mfanyikazi.
Tuna divorce saa hii.
Yeye mwenyewe aliniambia niandike mfanyikazi ati yeye busy kazi. Nikishaandika yeye
Kazi gani anafanya ama ni kazi ya kwenda kutafuta mabwana za wenyewe?
Mimi nataka kufanya hivi, pigia ndugu yangu tu confirm watoto wanaishi vizuri na wajue mimi nimewahi kaa na huyu mrembo na tulikuwa tumekaishi maisha mazuri.
Hujai niona. Leo utaniona leo.
Kuishi maisha
Kuja ukae huku.
Ushike hii kitu yako
Kaa huku.
Wacha nishike hii kitu yangu.
kinyangalika yako kikae huko.
Kwani
Shika huyo.
Unashika
kuja hapa.
Wewe shika bibi
side yangu
Wewe
yako.
Choke. Wewe pia
Nakutandika wewe.
nitakupea slap.
shika, wewe enda ushike huko wako.
Niache mimi, hata
Nakutandika.
Achana mimi.
unaniharibia mood.
Unashika nani?
Wawacha.
Niache.
Unashika nani?
Unisukuma tu na huyu lakini siwachi huyu.
Wakati bwanako alikuwa
Niache.
Kwenda huko.
anatembea kwa nyumba yako ulikuwa unaangalia nini?
Saa zile alikuwa analala na bwana wenyewe
Si bwana yako niharibia nyumba.
Nani?
ulikuwa wapi?
Kwani wewe ni mwanaume gani?
Silikuwa kazi.
Wewe ni mwanaume aina gani?
Mwanaume mwanamke anatoka
Unaacha bibi yako
Silikuwa kazi.
Ha?
unanyang'anywa na mwingine.
Wewe
Mchukue, mimi
Sio bure
fanya hivi.
simtaki, mchukue.
uko na nywele nyeusi
Niambie.
Amechukua watoto wapi na hao watoto wake?
nyeupe. Ha?
Mchukue.
Huyu
Watoto wako aende nao
Niende wapi?
bibi yako.
wapi?
Si umchukue basi kama ako na haja na wewe.
Unaweza chukua. Na huyu mwanamke wako ni mjinga. Anaenda kuonekea mzee na anakosa kumtoshesha, anakuja kwa mabwana za wenyewe.
Wacha tu awe mjinga lakini nimempenda. Nimempenda.
Kwani umtoshelezi?
Hebu ona vile nimemshika, nimempenda. Hebu ona.
Umtoshelezi?
Ninakumtosheleza nini?
Wewe hebu ona yako huko.
Angalia side chick yako.
Mimba yenye yako nayo unafikia ni yako.
Haina shida.
Angalia side chick yako.
Hiyo ni baraka.
Ona aibu.
Choke.
Umeacha watoto wanahangaika nyumbani tunalisha side chick.
Sasa wewe enda huko. Bibi yangu.
Yuko angalia.
Napeleka ng'ombe na trailer. Alafu unanikujia.
Angalia side chick.
We. Ikome.
Maisha gani yenye ulichagua?
Ikome.
Ulichagua maisha gani?
Endeni huko mulie huko. Hatutaki kelele hapa. Babe, wacha kulia sana.
Before muende, hebu akuja peane vitu za wenyewe.
Haya ndio hiyo sasa. Angalia babe.
Bebo wenyewe, kuja upatiane vitu za wenyewe. Ni nini na nini Benson amekubaia?
Usilie. Sitakuacha.
Benson amenibaia gari, shamba na nyumba, plot na nyumba. Lakini hakuna kitu sahi naweza mpea.
Mbona huwezi unataka kupea huyu?
Nimpee aje na niko na mimba yake?
Shika mimi, shika mimi hivi.
Mtoto ataenda kulelea maisha gani?
Sasa kama huyo alikununulia gari, unashika nani
Benson.
Onyesha mimba yako.
saa hii?
Kuna ametoa kitu kingine, amesema gari, shamba na nyumba.
Mimi sijamshika, si ni amenishika.
So alikuwa ameficha shamba. Tumeshajua kitu ya tatu kuna shamba.
Choke.
So Benson.
Na huyu mwanaume ni mwanaume aina gani? Hizo zote wanataja mbele yake.
We shughulikia huyo.
Hawakuwahi fikiria kununulia gari na hiyo shamba na hiyo nyumba anasema.
We shughulikia hiyo. We pia shika wako hivyo.
Eh?
Shika wako.
Alafu wewe na hii urefu yako na hii ukonde wako na kulisha kila siku, uweze hata kuangalia bala
Angalia. Mwanaume huwezi nunua nguo, huwezi nunua chakula, unalishwa. Wewe ni
Nimekuambia sema hizo
unaona unaenda
mwanaume aina gani?
vitu, sema hizo vitu saini walipe waende.
kumwaga mwaga vitu zako kwa watu.
Unalishwa.
Wakuache na amani. Hebu
Mtatii.
Benson, hebu kuja usimame
sema ni pesa.
Mtatii.
hapa.
We sema tu.
Mtatii.
Hey!
Wacha tu.
Umesikia?
Ni pesa ngapi?
Hawezi walipa.
Niambie ni walipe sahi.
Wameshaangukia.
Wameshaangukia.
Benson,
Umesikia?
Ulikuwa unachezea.
wewe ndo tunataka utuambie unataka tukupe masaa ngapi utuitishe.
Mwanamke ulikuwa unapenda ndio ule amerudi kwa bwana
Benson.
Ndio huyo amerudi kwa bwana.
yake na ako na pesa yako
Hapa kuna deal iko hapa.
Watoto wako wako
Mimi
na gari yote na vitu zote.
nyumbani.
Lakini
Kama ulikuwa na hiyo nia unataka kuchukua jasho ya bibi yangu yenye alikuwa anafanyia, sitakubali.
Siniite bibi yako.
Sahii ni bibi yako.
Aya.
Sahii amekuwa bibi yako.
Siniite bibi yako sai. Siniite.
Sitakubali.
Sahii amekuwa bibi yako.
Usiwahi onyesha bibi yangu mkono.
Yeye ndiye amekuwa
Sahii amekuwa bibi yako.
We.
anachukua hiyo pesa nimemnunulia nyumba.
Mbona saizi ameshift hivyo haraka?
Hajachukua, hajatoa kwa mfuko yako.
Anashinda akikuta babe, saizi asha shift anasema wameshaangukia.
Kumbe alikuwa na bwana yake na mimi sikuwa najua. Amekuwa
Amesema ashaangukia.
Na amesema
akinidanganya all along.
Wewe ukimwangalia anaweza kaa single.
ameangukia.
Waswahili walisema afadhali ule angel unajua kuliko devil you
Kwa hivyo nyinyi wawili mmekuwa magaidi. Nyinyi ni magaidi. Kwa
Hapana.
don't know.
hivyo mnaenda unatuma bibi yako kwa mwanaume mwenye unajua kona pesa,
Devil you know kuliko angel you don't know.
Mimi ebu muulize.
anachukua pesa alafu mnakuja kusema hiyo ni kupangana, mmepangana.
Hiyo ni kuwa kazi.
Mko kazi, hiyo ndo kazi mnafanya
Hiyo ni
Hiyo ndio kazi
ya
kuwa kazi.
biashara yenye wanafanya.
kupangana. Wanatuma bibi yake kwa mwanaume anachukua
Hiyo ndio biashara.
Eti ilikuwa kazi mimi nikununulie nyumba alafu
mali.
Anasema
Babe, lakini
unasema ilikuwa kazi. Ama unamaanisha
tandika
Unaenda wapi?
nini?
Unaenda wapi?
Unamaanisha nini?
usijaribu kushika huyu. Usijaribu.
Nini?
Unamaanisha nini? Eti ilikuwa kazi
Jaribu kushika huyu.
Hiyo ndio biashara yenye mnafanya.
mimi nikununulia nyumba na magari?
Hiyo biashara yenye mnafanya.
Kati hapo wakupige. So, sema tu hapo wakupige nione.
Yaani
Mwenye kuna nguvu kuniliko.
Hiyo ndio biashara huwa
Wakupige.
umekuja kutumia nyumba yangu.
mnafanya.
Ndio huyu mpige basi.
Alafu mwanaume anakaa tu hivi bure.
Si unataka kumpiga? Ah, ndio huyo.
Sasa amenunuliwa gari na nyumba,
Saa hii vitu zote
Ndio huyo.
umepata nguvu.
kila kitu alikuwa anafanya.
Babe, wamenijua kweli?
Saa hii
Waambie.
hawakujui.
Sikia sasa.
Waambie.
Huyu
Waambie kazi
Ulikuwa unasema
ni ule
yangu.
hujapigia brother yako, brother yako bado
mbaya.
kazi yako ni nini?
hajafika.
Ah,
Pigia ndugu yako.
Brother yangu ndio huyo
mwambie.
Kazi yenye ulikuwa unafaa ufanye hukuwahi fanya.
amesha. Acha nimpigie.
Huyu jaribu.
Unafanyiwa na mwanaume mwingine.
Jaribu ndio huyo mpige.
Ona sasa.
Mwanaume mwingine saa hii.
Mpige ndio huyo.
Kwani ulikuwa burukenge ukaenda majuu?
Hiyo ndio biashara yenye mnafanya.
Ukimguza mambo ni mawili.
Sasa huyu alikataa, huyu alikataa ati huyu
Ulikuwa burukenge ukaenda majuu kaja bwana, ulitaka bwana kaka aje?
Hana bwana.
hana bwana na hata simu yenyewe hataki kutoa na akasema hana namba ya mtu.
Na hana nini? Ameficha.
Ndio huyu mpige.
Na huyu mwanaume juu ni bwehe ule ule mwanaume sijui hana kitu.
Ndio huyu. Ndio huyu.
Halo?
Wacha kushika bibi yangu.
Nitawachapa.
Wacha kushika bibi yangu.
Hakuna kitu yenye utafanya.
Unashika bibi yangu kwa nini?
Wewe usijaribu kuchapa dada yangu.
Nini wewe?
Hakuna kitu yenye mtafanya.
Usijaribu kuchapa Usijaribu.
Utaumiza bibi yangu.
Usijaribu kuchapa dada yangu.
Utaumiza bibi yangu. Bibi yangu. Bibi yangu.
Usijaribu.
Heri munipige.
Endeni huko. Usijaribu kuchapa dada yangu.
Heri munipige lakini si heri munipige lakini si bibi
Wapige,
Usijaribu.
yangu.
wapige, babe, kwani siku hizi uliacha vita? Wapige.
Benson.
Mambo itakuwa mawili.
Usijaribu kupiga dada yangu.
Sasa wewe
Benson.
Yes.
hii ndio ulikuwa unataka hizi
Huyu ni
Mimi sijui kama umekuwa
vitu.
mwanaume aina gani?
zuzu, umekorogewa. Mbona ameshift hivyo haraka? That means kuna biashara anafanyanga na bwanake, anatumwa na bwanake kwa mwanaume anajua kona pesa, wanachukua mali alafu wanasema wameangukia.
Wanakula.
Sasa wameangukia shamba, magari na shamba.
Wachana huyo, huyu ni fala.
Wewe uko na
Tupatie.
Huyu ni
nini sasa?
Uko na nini?
fala.
Uko na nini?
Usikusahau unafaa kupatia bibi yako mali zake.
Mnanipea pesa yangu.
Nani anakupea?
Mnanipea mali yangu.
Na nani?
Mtanipea.
Mimi chenye nitamwambia bibi yangu,
Nani anakupea?
Huyu si bibi yako saa hii.
Nitawafanyia kitu mbaya yenye hamtaiamini.
Si bibi yako, rudisha mali yake.
Nitawafanyia kitu mbaya. Hamtaiamini nitawafanyia nini.
We rudi soko.
Rudisha mali yake.
Mtanirudishia kila kitu yangu na muende na huyo mkinyangarika kwako.
Nani akurudisha? Mambo ni mawili.
Umesema uko na pesa, ukasema unataka kulipa.
Mambo ni mawili. Mambo ni mawili.
Mnipee vitu zangu zote.
Pesa ngapi sema?
Vitu zangu.
Pesa ni ngapi?
Gari, shamba na
Sema bei, mimi sitaki hizo vitu, bei ni ngapi?
Wewe si wewe unatulipa.
Wewe unajua yeye ndio mwenyewe anajua.
Huyu ni bibi yangu, lazima nimtetee.
Eh, unamtetea.
Kwa
Si ndio hiyo?
Unamtetea wakati alikuwa anakula.
hivyo hiyo ndio biashara mnaendeleza.
Hiyo ni biashara.
Hiyo ni biashara mnaendeleza. Tafuta mwanaume ako na mali, ukule ulete tukule.
Nimekubali kulipa pesa ngapi? Sio mali akikula na bibi yake.
Wewe nilikuwa nakutumia pesa ngapi?
Hiyo mali si angekula huko.
Sikiza.
Nilikuwa nakupea
Hiyo ni
Tutafanya hivi.
pesa ngapi kila mwezi?
kutosoma akili mtu wangu.
Tutafanya hivi. Nataka unisikie vizuri.
Mwambie.
Hakuna kitu mimi nasikia.
Tutasikiza nini?
Bebu nishike vizuri.
Hapa tutasikiza nini?
Kitu mimi nataka pesa yangu.
Ulikuwa umesema side chick.
Na pesa yangu utoe
Naona ka pressure yangu inapanda sasa hii. Pressure yangu inapanda.
Angalia sasa.
leo ama mambo ingine itokee. Na naona
Unishike vizuri.
Side chick yako ndio huyo.
kama kuna mtu kama mtu atatoka hapa akiwa maiti.
Ana
Na wewe mbona umekuwa ukinichezea hivyo?
Mambo ni mawili.
side chick yako ndio huyo.
Na bado rudi shule ama rudi soko.
Mbona umekuwa ukinichezea hii mwaka yote? Na invest kwako, kumbe na invest wa wrong person.
Hata wewe uliinvest kwangu mimba. Una expect huyu mtoto ataenda wapi akizaliwa?
We. Mjue umenipea, umeniongeza gharama tena.
Acha kunipoint na ujue hata hiyo mimba imepeanwa aje wewe.
Umenipea gharama tena.
Huyu ni kama ana hata laini.
Si ungempea wako.
Una laini kitu.
Ana laini.
Anapea hata ajui kama hao watoto
Si ungempea wako.
Hata ajui
Babe,
wenye wako naye ni wake.
kama wengine ni wake.
Ni mjinga.
nilikwambia mimba ni yako, ni venye tu nanidanganya.
Si ndio hiyo?
Wachana kushika, unanishika nini?
Pole nini?
Wachana na mimi.
Hakuna.
Shika huyo wako.
Rudisha mali ya wenyewe.
Wewe utapata leo wangu.
Huyo
Kisha tuna divorce
Rudisha mali ya wenyewe. Rudi kwa side chick wako.
We will start from zero,
aende wapi?
Start from zero kitu
tutaendelea juu.
Hapana.
gani? Rudi kwa side chick wako.
Aende wapi? We.
Unafikiria umenikata mkono?
Rudi kwa side chick wako.
Hivyo tu vile tuna divorce alafu na nitashughulika na tena hakuna kitu
Tuelewane, tutaenda kwa nyumba tuelewane.
Hakuna
ati tunaongea na wewe.
Ndugu yangu ndio huyu ameshakuja, usikie vile nasema,
nyumba gani?
Ya huyu ndio ndugu
Huyo ndiye ndugu yako.
tuelewane.
yako.
Eh.
Kwani nini inaendelea?
Huyo ndiye ndugu yako.
Sasa bro, chenye inaendelea
Habari yako shemeji?
Salama sana. Naona kelele tu, sijui nini mbaya.
Umefika
Side chick.
hapa?
Ndio huyo amekuja na mzee.
Tumekuja hapa, huyu ni sister yangu, huyu ni Barcelona.
Yeah.
Amekuja hapa, tumekuja na yeye. Vile amekuja, mi nikitoka huko ng'ambo, nilishift huko one, nilikaa huko one year na and a half.
Ndio. Mm.
Nikasema ni surprise mzee wangu, sababu nimemiss pia.
Yes. Ndio.
Nikuje hapa nijue nini inaendelea. Ile pesa nimeshatuma imetosha kuinvest.
Mm. Okay.
Nikasema wacha nirudi nyumbani, nikapigia mzee wangu simu. Of course alikuja.
Ndio.
Vile alikuja kwanza, niliona tu kumbe huyu mtu ako na nia yake. Alikuja mara ananiuliza ulikuwa ukae 2 years, kwa nini umekuja? Bla bla bla.
Hata mimi nilikuwa najua hivyo. Ukae miaka 2.
Sasa nikashindwa, kwani ni aje babe, kwani huja ni miss like huja ni miss hadi nikasema ah, wacha tutatengeneza huko nyumbani.
Yeah. Yeah.
Sana unajua, ajui nishajua mambo ingine alikuwa anataka kuwa na, alikuwa na side chick mwingine kuliko apart from huyu mwake wenye ameshapea hadi mimba, alikuwa anamwambia afanye kichini chini wasijue kila kitu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Unaona? Sasa shemeji, mimi nikafika, si mimi najua nakuja kwangu.
Ndio.
Nikajua watoto wangu wako sawa, watoto wako kwa nyumba yangu na mzee wangu.
Yes.
Napata mengine.
Yeah.
Aniambia niende ushago nisalimie watoto, niende kwa nyumba nichukue vitu niende ushago nisalimie watoto, ndio sasa tena turudi.
Ndio. Ndio.
Mi nikaenda kwa nyumba nikapata imelokiwa.
Yes.
Na nikatoka nikasema ah, huyu mtu vile ametoka hivi, wacha nimfuate.
Ndio.
Pole pole nikamfuata, nikakuja nikampata wanajivijari pale.
Mm.
Wako pale kwa ile nyumba wanakunywa soda, hiyo ni pesa yangu wanatumia.
Hata hawana haraka wakishikashikana.
Naona hawana haraka shemeji.
Ndio.
Mimi tena nikafanya tu ni cool, nikajifanya tu na cool kabisa. Akaanza kusema achana nini ABCD vitu mingi tu.
Yes.
Hata zingine siwezi nikakuelezea shemeji, saa zingine ni za nyumba ndani, siwezi eleza.
Ndio, hata kuna mambo mengine.
Haya, sasa nikasema ah ah, hii sasa imezidi sana.
Ndio.
Huyu mwanamke ameshaharibu, wamekula. Sasa huyu mwanaume akamnunulia kila kitu, amemnunulia gari, shamba na nini na nyumba.
Mm.
Kumbe
Na venye watoto wanahangaika.
wewe acha hivyo, mimi hata sijajua watoto walipelekwa nyumbani. Sababu amelock nyumba, amelock nyumba kabisa, amelock nyumba.
Sasa
Ati huyu aende akae nyumbani.
Tumekuja niende sijui kila kitu inaende.
Huyu ni mwanaume aina gani shwali?
Kumbe huyu mwanaume asha invest kila kitu kwa huyu mwanamke mwenye kumbe huyu mwanamke
Na mwenye anatongoza ndio ako na bwana yake hapa.
huyu ndiye anaharibu boma.
pia ako na nani?
Yeah.
Mm.
Ako na bwana.
Ako na bwana.
Na sasa hata mi ile nashinda nikiambia Benson, we inafaa waangalie watoto venye wanasoma, venye wanatibiwa. Hata kuna mtoto mmoja alikuwa mgonjwa. Sasa
Nilituma pesa tena, nilituma pesa hiyo siku.
ama labda umtumiangi pesa, ama umtumiangi pesa,
Ha?
Anatumiwanga.
Nilituma, aliniambia mtoto ni mgonjwa.
na mbona yeye ashughuliki upande wa watoto eh?
Marian alikuwa mgonjwa, nikamtumia hiyo pesa, hata ikuwa kwa salari yangu, nikamtumia tu kando, peleka mtoto kwa hosi.
Mm.
Yeye ananiambia saa hii ati alitumia shoshu huko nyumbani, which is mama yake, ati apeleke, hata ajui mtoto anaendeleaje.
Hata mi ndio naona hata juu hata watoto wanaumia juu ya mpango wa kando.
Na ndio maana mpango wa kando ameharibu Benson.
Nani aliambia aende aache bwana?
Wewe uko na bwana yako hapo, funga hiyo ni bakuli yako.
Usiwahi onyesha bibi yangu mkono.
Funga hiyo bakuli yako.
We.
Sasa Benson, mimi nashinda nikikuadvise urudi kwa boma yako, utunze watoto wako. Ona bibi yako alikuwa ameenda kazi na ona alikuwa nakutumia pesa. Sasa ambapo wewe unge concentrate na